Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na IBRAH bwana, tunafahamu kwa sasa hivi bwana kuna huyu mdada ambaye kiukweli sasa hivi anazungumziwa sana, ambaye ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ana mtoto wa IBRAH, lakini ndo hivyo IBRAH akashatelekeza mtoto wake, hatumi tena matumizi. IBRAH ukimcheki bwana anakuwa mkali. Huyu mdada bwana, kitu ambacho pia watu wengi wameweza kushangazwa nacho ni baada ya kutoa sifa nyingine ya IBRAH kwamba jamaa ni mkorofi sana. Ni mkorofi sana, akitafutwa atoe matumizi ya mtoto anakuwa mkali kweli kweli. Na huyu mdada bwana akamuomba IBRAH waende wakapime DNA, lakini IBRAH chenga pia zikawa ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo IBRAH inavyoonekana ni kwamba kiukweli huyu mtoto hayupo tayari kabisa kumpokea wala kumtolea matumizi. Sasa huyu mdada baada ya kuonekana sasa hivi bwana amefanya sana interview, amezungumza sana pia kwenye akaunti yake ya TikTok kule, ameweka video tofauti tofauti na mimi nimeshakuletea akizungumza kwamba bwana IBRAH toa matumizi ya mtoto. IBRAH toa matumizi ya mtoto, nimeshachoka. Sasa kuna hii hapa pia ambapo aliweza pia kuzungumza, na hapa tunavyozungumza ni kwamba IBRAH kampa jibu huyu mwanamke. IBRAH kampa jibu huyu mwanamke baada ya huyu mwanamke bwana kuwa amedai kwamba ana mtoto wa IBRAH na IBRAH hataki kutoa matumizi. Huyu mwanamke anasema hivi:
Kweli hicho IBRAH anajua kama ana mtoto, anaelewa kila kitu, Konde Gang wote wanajua, yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani, no, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini IBRAH anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao, it means wameconfirm.
Unaona bwana. Sasa baada ya huyu mwanamke bwana kuwa ameongea sana, IBRAH akaja akasema kwamba msinipe watoto wa watu kulea, mimi sina mtoto. Kazi ipo kweli kweli. Kazi ipo kweli kweli. Lakini huyo mwanamke pia anasema hivi:
Kiukweli drama ni nyingi sana zilizoendelea, nikisema niziongelee hapa sitaweza kuzimaliza. The main point ni kwamba IBRAH hamhudumii mtoto. IBRAH amekuwa ni mtu fulani ambaye kiukweli very hard. Even though
Japokuwa sauti iko chini sana, lakini anasema kwamba IBRAH hamhudumii mtoto. IBRAH amekuwa mgumu sana kutoa matumizi kwa mtoto. Lakini sasa IBRAH anasema kwamba msinipe watoto wa watu kuwalea, mimi sina mtoto. Akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya IBRAH kuwa amekataa, huyu akaja akasema kwamba kiukweli tu tunaangalia na wanaume wa kuzaa nao jamani. Shida yetu sisi wanawake tukijua tu huyu ni mtu msanii tunashobokea kweli kweli. Anasema kwamba wetu tunawapa bila kutumia P2. Yakaja akasema kwamba mbona mtoto ni mweupe sana ise. Yakaja kwamba si ndio maana akasema kwamba si ndio maana jamaa akakataa. Akasema bwana mimi sina mtoto huyo. Kwa sababu kwamba hakuna child support ya bure hatutatoa sisi. Kwa sababu kwamba sikafata rangi ya mama yake jamani. Kwa sababu kwamba kwani mama yake jamani ni mweusi. Kwa sababu kwamba kukana mtoto sio suluhisho. Siku hizi kuna njia za kujua kama mtoto ni wako au la. Anasema kwamba sio kukanana mitandaoni bila kuwa na uthibitisho. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba pumbavu kabisa, ulijua kuzaa na superstar ndo kutoboa. Anasema kwamba hamjifunzagi tu nyie mademu, akili yenu sijua zikoje. Kwa sababu kwamba huyu dogo ukitoa weupe anabaki IBRAH mtupu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kumbe nao umeona yani wamefanana sana, weupe ni wa mama yake tu. Hata mama yake lakini jamani alisema kwamba huyo mtoto amemfanana sana babake, amemfanana sana IBRAH. Amemfanana sana IBRAH, tofauti ni rangi tu, kwamba rangi ndo kachukua kwa mama, lakini kila kitu kingine ni IBRAH, ni IBRAH, ni IBRAH mtupu. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu hawaishi makiki jamani ya kijinga. Unataka umaarufu kwamba umaarufu kupata ni kazi sana. Endeleeni kusota hivyo hivyo.
Yao mwingine akaja akasema kwamba wakumkana mtoto wamkana mtoto then next unakuja kuwa anakuja kuwa superstar tajiri, then huku wewe ulishaga kwamba ulishaga kwamba then huku wewe ulishaga chuja, hapo ndio unakuwa kama baba wa Diamond Platnumz na mama Diamond Platnumz. Anasema kwamba kupata nyange alafu huku wakutupilia mbali. Mwingine anasema kwamba kweli kabisa akubali tu huyo mtoto, kwamba kwa hiyo akubali tu kwamba huyo mtoto sio ni wake wakati sio wake. Kwa sababu kwamba kwani akifanya DNA sio si issue inamalizika. Anasema kwa nini kuanza kumkana mtoto kirahisi rahisi hivyo jamani? Kwa sababu kwamba leo wewe uwe superstar, anasema kwamba nitoke nitokako nije niseme kwamba nina mimba yako, utanielewa? Watu siku hizi wanapenda sana umaarufu wafanye yao. Kama una uhakika hujawahi kulala na huyo mwanamke, kwamba kama una uhakika hujawahi kulala na huyo mwanamke, kuna haja gani ya DNA? Kwamba bwana kama IBRAH ana uhakika kwamba hajawahi kulala na huyo mwanamke akafanye DNA ya kazi gani? Kwa sababu kwamba jamani IBRAH kama sasa kwamba IBRAH kama ulizaa naye kweli si ulete tu tuna kwamba si ulete tu si ulete sinaona gani huyo. Kwa sababu kwamba Apostle kuna muujiza huku IBRAH kapata mtoto jamani. Kwa sababu kwamba du I say nchi bwana ina viumbe wa ajabu sana. Hii huyu dada kwanza kwamba dada, hebu jitafakari, hiki unachokifanya ni zaidi ya usanii I say. Kwa sababu kwamba nyie wadada msitufanye sisi wajinga. Yaani mimi kwamba yani mimi jamani, huyu amemtukana mtoto. Huyu akaja akasema kwamba weupe sio tatizo jamani, wakapime tu DNA ndio itakayosema ukweli, maana siri ya mtoto anayoijua ni mama, kwamba baba ni nani, na baba huyu si wa mtoto wangu. Kwa sababu kwamba ndo yale anasema kwamba ndo yale mtu sababu ana pesa, wanawake wanatafuta unafuu wa kulelewa watoto wao. Hapa mwingine akaja akasema huyu dada sio mtu wa makikikiki hata siku moja, ila huyo IBRAH mwacheni ajifanye mgumba. Anasema Mungu atalipa kwa yote anayoyafanya kwa huyo mdada. Ongeza kwamba haka katoto kanahangaika maskini wa Mungu da. Bwana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.